Tunafurahia
Punga bendera.
Mheshimiwa wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Amiri Jeshi, Mheshimiwa
Rais wetu
Mama Samia.
Punga mkono kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Asante DJ, asante DJ. Zima kabisa hiyo, zima kabisa.
Mererani oi! Hamjambo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa ndugu zangu wa Mererani, waheshimiwa wakuu wa mikoa na waona wawili pale, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wananchi wa Mererani. Tupo Mererani kwa ziara maalum, lakini kwa sababu mmekuja kwa wingi kunikaribisha, nikaona basi tusalimiane. Ziara yetu leo ina lengo moja kubwa. Tuko kama mlivyoona, tuna wazungu wengi pamoja nasi na makamera yao makubwa makubwa, na wamekuja, tunakwenda kuchukua kama filamu ndani ya migodi yetu huku. Lengo ni kuionesha dunia kwamba madini ya Tanzanite kwao ni Tanzania, na tunakwenda kuwaonesha ushahidi kwamba hapa ndipo machimbo yalipo, hivi ndivyo inavyochimbwa, hivi ndivyo tunaongeza thamani mpaka wanapoipata wao kuitumia. Huko nyuma Tanzanite yetu ilikuwa inazagaa tu. Ukienda Kenya kuna Tanzanite, sijui Singapore Tanzanite, India inauzwa tu ovyo ovyo. Sasa tunataka kuambia ulimwengu Tanzanite kwao ni hapa. Lakini jengine ni kwamba haya madini yana mwisho, ni hapa tu mpaka sasa hivi tulipoyaona. Kwa hiyo inabidi tuyachimbe kwa mpangilio maalumu na tuyauze kwa mpangilio maalum. Tukiyauza ovyo tunashusha thamani ya Tanzanite yetu. Tukiyauza kwa mpangilio na tukiiachia kidogo kidogo duniani na tukifanya itoke Tanzania ndio kwenda nje, Tanzanite yetu itapanda thamani. Ndio maana leo tuko hapa kwenda kufanya hilo. Lakini sambamba na hili la Tanzanite, tumekuwa na wiki nzima ya kufanya filamu hii. Tunakwenda kwenye vivutio mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tumeanza kule Zanzibar, sasa tuko bara. Tunakuja hapa, tutakwenda Arusha, Serengeti, tutakwenda Mwanza kwenye dhahabu na maeneo mengine mbalimbali ya vivutio vya utalii, vya kiuchumi na mambo mengine, ili kuionesha dunia kwamba Tanzania tuna mambo haya ya kuchangia duniani. Lakini pia pamoja na kueleza utawala bora na mazingira yetu safi na siasa iliyotulia, ili wawekezaji waje kwetu waekeze, wao wapate na sisi tupate. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya mzunguko wangu mara hii. Mnaweza mkasikia niko huko na huko na huko na huko, lakini niwaahidi nitajipanga nije nifanye ziara maalum. Ndugu zangu, kwa sababu niko hapa na wananchi wako hapa, bila shaka mnategemea niseme baadhi ya changamoto zinazowakabili. Najua sana kuna uhaba wa vituo vya afya kwenye maeneo kadhaa. Najua kuna upungufu wa madarasa. Nikichukua nadhani Kwa hesabu za haraka haraka kuna upungufu kama wa madarasa 91 ndani ya wilaya hii ya Simanjiro. Lakini pia kuna matatizo ya maji. Sasa ndugu zangu, ni waahidi kwamba upungufu wa vituo vya afya na madarasa, kama mlivyojua na wabunge wenu wakakubali kwamba tulitoza tozo za kutusaidia kwenye hayo. Niwaahidi kwamba vituo vya afya na madarasa tukishirikiana na halmashauri zenu tunakuja kuvijenga vyote kama tulivyoahidi. Tunakusanya, Mungu atusaidie, tunakusanya pesa za kutosha, na kama mlivyosikia tunakwenda kuanza na vituo vya afya 290. Kwa hiyo 220 kati ya 290, 220 tunakwenda kuvijenga. Kwa hiyo nadhani kati ya 220 wilaya hii ya Simanjiro wanakwenda kupata vituo vya afya. Lakini vivyo hivyo kuna fedha tutakusanya za madarasa, na tumejipanga kuanza na madarasa 500. Kati ya hayo 500 kuna fedha zitaletwa, tuchangishane na halmashauri zenu ili tuweze kuondosha uhaba wa madarasa uliopo. Kwenye suala la maji, maji tunayafanyia kazi. Kuna maji yanatoka Arumeru kule, mabomba yanatandazwa yanakuja upande huu. Kwa swala la maji tunalifanyia kazi na lenyewe mwelekeo wa kwamba tunakwenda kuondosha tatizo la maji unaonekana. Ni waahidi yale yote tuliyowaahidi wakati wa kampeni, yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunakwenda kuyatekeleza ndugu zangu. Lakini najua pia kwamba kuna matatizo kadhaa ndani ya ukuta huu na nje ya ukuta huu. Kuna matatizo kwenye kitalu C, kuna matatizo kwenye uchimbaji, kuna matatizo EPZ waliambiwa watoe eneo la soko, bado hawajatoa. Yote wameshatoa. Mbunge ananiambia wameshatoa. Asanteni sana. Mmeshapima tayari. Kwa hiyo soko tunakwenda kulijenga katika eneo hili. Tanzanite yetu itachimbwa hapa, itaongezwa thamani hapa na itauzwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu kwamba serikali yenu tunajipanga vyema. Tunayajua matatizo na changamoto zinazowakabili. Naomba tushirikiane. Nipeni ushirikiano nami serikali yangu tutoe ushirikiano ili tuweze kutekeleza yale ambayo yanatukwaza au ambayo ni changamoto. Kwa sababu watu tunazaliwa kila leo, changamoto hazitaisha, lakini tutajitahidi sana sana kuzipunguza. Kwa ndugu zangu, likuwa nisimame tusalimiane, niwaeleze ninayoyajua, na nafurahi kwamba eneo lile la hekta 250 limepatikana. Ahadi yangu kwenu sasa ni serikali kwenda kutoa fedha pamoja na wizara ili tujenge soko na mambo yaendelee. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimeona kuna viongozi wengi wangependa kuongea, lakini leo sijaja ziara rasmi, nimekuja na kazi maalum humu ndani. Leo mimi ni tour guide, ni mwongozaji watalii wale wazungu, na ndio maana mnaniona kwenye rangi hizi. Ni tour guide. Kwa hiyo kazi yangu niingie ndani niwaoneshe wale, hapa tunafanya hiki, Tanzanite ndio hii, hapa tunaichimba, hapa tunaweka thamani, hivi ndivyo tunavyopima. Hasa kama kuna mwanamume ana Tanzanite ajitokeze afanye kama sisi hapa. Hatokei kwa sababu Tanzanite iko hapa kwetu tu, haiko kwengine. Kwa ndugu zangu, naomba sasa mnipe ruhusa niingie ndani ya geti niendelee, lakini nawashukuru sana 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 kwa imani mlionionyesha na makaribisho haya makubwa ambayo mmenipa. Asanteni sana sana. Nitakuja kwa ziara rasmi. Asanteni sana. Asante.
Kwanza inaanza, inaanza, Komando Samia tunaye, rais wa kike wa kwanza, heshima lazima apewe. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Tuna imani nawe rais wetu, chapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, rais wetu, rais wetu, yeah, mchapa kazi, maneno machache namalizia, wapaswa kupewa kumalikia, sisi kuwa.